Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Shukran sana shekhe, na swali linalofuata anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, mimi nataka kuuliza hivi, kama mwanamke kaachika yuko kwenye eda, mfano kumetokea msiba, anataka na yeye aende huko msibani, je, ni wajibu kwake yeye kuweza kumuaga yule aliyekuwa mume wake ambaye kishamtaliki, au atoke tu bila ya kumuaga? Anaitwa Ummu Nuthaima kutokea Pemba. Karibu Shekhe.
Naam, swali zuri, lakini hakuliweka wazi sana, kwa sababu eda yaliyeachwa ziko aina mbili.
Ndio.
Kuna talakun rajiia na talakun bain.
Ndio.
Unaona? Talaka rejea ni ile kamwacha talaka moja na bado yuko kwenye eda, au kampa talaka ya pili na bado yuko kwenye eda.
Tayib.
Yule kwa sheria ya Kiislamu anahesabiwa bado yuko kwenye isma ya ndoa.
Muda wote atakapokuwa kwenye eda.
Ni maana ya kwamba yule mumewe akimwambia leo hivi nimekurejea, hakuna haja ya kufunga ndoa tena.
Tayib.
Unaona? Huyu ndo anaitwa talakun raj'i.
Tayib.
Sasa huyu anakubaliana na chuoni, kipindi anataka kutoka haruhusiwi kutoka mpaka amtake idhini kama ilivyo kawaida kwa mke mwingine.
Tayib.
Unaona?
Ndio.
Labda mume amekupa ruhusa ya jumla. Unaona, kuna ruhusa ya jumla na rejereja. Kwa hiyo waume wengine wanaambia wakiza, kila ukitoka nifahamishe.
Tayib.
Kwa hiyo hutoruhusiwa kutoka mpaka upate idhini ya hata kama alikuacha.
Naam.
Tofauti na talakun bain.
Tayib.
Talakun bain ni kwamba hakuna tena kuoana. Isma ya ndoa imekamilika, mbaki eda tu. Kwa hiyo ukiwa na dharura toka, si lazima kumwaga.
Tayib.
Kwa nini? Kwa sababu hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aje kuolewa na hayuko kwenye isma ya ndoa tena.
Aiyo. Tayib. Tayib.
Ndio tafsili iliyopo juu ya wanachuoni. Sasa muulizaji hakuelezea kwamba hii ni talaka baini au rajia.
Ni
Kwa hiyo kwa maelezo haya atakuwa ameshapata jawabu kwa yote haya.
amepata jawabu. Tayib.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsan FM, tochi ya jamii.